Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina zuri la Yesu Kristo. Nimeona nikuletee hitimisho la somo linaloitwa maana ya kufunga. Nikuletee hitimisho la maombi ya kufunga na kuomba. Tulianza na maana ya kufunga na kuomba, na leo nakuletea hitimisho hilo la somo hilo. Hitimisho la somo hili tutaanza kama ifuatavyo. Kufunga na kuomba ni moja wapo ya njia muhimu sana ambazo Mungu amewapa waamini au watu waliomwamini ili kumtafuta kwa kina. Tulishazungumza hayo kabisa, kusafisha mioyo yao na kupokea uongozi wa Roho Mtakatifu. Kufunga sio tu kuacha kula chakula, na hiyo tumezungumza sana, bali ni tendo la kujinyenyekeza mbele za Mungu na kuweka kando mahitaji ya mwili ili roho ipate nafasi ya kumkaribia Mungu zaidi. Hiyo ndiyo hasa maana ya kufunga na kuomba. Biblia inaonyesha wazi kwamba kufunga kunaleta matokeo makubwa katika maisha ya kiroho ya mtu na hata katika maisha ya taifa. Unakumbuka mambo kwenye Biblia, mambo yalivyokuwa magumu, taifa liliomba na kufunga. Unaona, kuna mambo kadhaa nataka tuelewe ama tuondoke nayo tunapokwenda kumaliza somo hili la kufunga na kuomba. Jambo la kwanza, kufunga humleta mtu karibu zaidi na Mungu. Nataka uende na hilo jambo. Wakati mtu anapofunga anajitoa zaidi kumtafuta Mungu kwa maombi, kutafakari neno la Mungu na kujiweka katika hali ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitendo tu cha kusema leo sitakula, sitakunywa ni kitu kikubwa sana mbele za Mungu. Ili mradi tu ujue unafanya hayo au useme unafanya hayo ukiwa unajua hasa unafanya kwa ajili ya nani na unafanya kwa sababu gani. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kwa hiyo ukifanya kwa mtazamo wa kukaribia mbele za Mungu, wa unyenyekevu wa kukaribia mbele za Mungu, basi hiyo humleta Mungu zaidi kabisa karibu na wewe. Kufunga kunasaidia kupunguza kelele za maisha ya kawaida ili tuweze kusikia sauti ya Mungu kwa wazi zaidi. Kile kitendo cha kusema leo naacha hiki, nataka niongee na Mungu, Mungu anaheshimu sana hiyo. Mungu anaheshimu sana hiyo. Kumetokea kufunga kwingi kwa watu wengi wa Mungu ambako mimi nadhani hakuleti matokeo kwa sababu ya kuondoka kwenye maana hasa ya kufunga na kuomba. Kule kutangaza, ndugu, tuko sijui siku ya 15 kwenye maombi ya kufunga na kuomba, tuko kwenye siku ya 20 na kadhaa ya kufunga na kuomba. Hiyo inaondoa maana kabisa ya faragha na Mungu. Hiyo inaondoa maana kabisa ya kuwa mbele za Mungu, kwa sababu kufunga ni kujinyenyekesha kwa lengo la kumtafuta Mungu, kwa lengo la kuwa karibu ama kusogea karibu na Mungu. Haimaanishi Mungu yuko mahali fulani pambali unataka kumsogelea, toa hatua 1 2 3 kumsogelea. Ni kitendo cha kuonyesha hamu, njaa, dependent ama tegemezi, kwamba umemtegemea yeye na ya kwamba bila yeye haiwezekani. Unaona, hiyo ni kitendo cha unyenyekevu wa hali ya juu sana. Lakini Yale matangazo yanaondoa maana kabisa ya hicho kitendo cha kufunga na kuomba. Jambo la pili ambalo natamani uende nalo kwenye kuhitimisha somo hili, kufunga huvunja nguvu za kiroho zinazopingana na mapenzi ya Mungu. Yesu alifundisha maneno haya kwamba kuna baadhi ya vitu vya kiroho ambavyo haviwezi kushindwa kwa maombi ya kawaida tu, bali vinahitaji kufunga. Haleluya, haleluya. Mathayo sura ya 17 na mstari wa 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hii inaonyesha kwamba kufunga huongeza nguvu ya maombi katika vita vya kiroho. Enda na hilo na Mungu atakusaidia sana. Jambo la tatu ambalo natamani uende nalo kwenye kuhitimisha somo hili, kufunga husaidia kupokea ufunuo na uongozi wa Mungu. Kufunga husaidia kupokea ufunuo na uongozi wa kimungu. Kuna vitu vingi tunafanya na tunajikuta hatufanikiwi kwa sababu tunaamka na misisimuko bila kumshirikisha Mungu, tunakwenda tunavifanya. Mwisho wa siku tunaanguka kwa sababu hatujaanza na Mungu, tulianza kwa misisimuko yetu sisi wenyewe. Na kushauri mtu wa Mungu, mtazamaji wangu naye nitazama, ni vizuri katika kila kitu unachokianzisha ufunge na kuomba na kumuuliza Mungu akupe direction, akupe mwelekeo. Hilo litakusaidia sana. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2 hadi 3 anasema, walipokuwa wakimhudumia Bwana na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Hapo tunaona wazi kwamba kufunga kunafungua njia ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Walikuwa wakiwaza nani tuwaweke kwenye haya. Kanisa aliendi kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo hayajaweza kushughulikiwa. Wajane walikuwa hawajaliwi. Na injili ilikuwa ikienda mbele sana, lakini kulikuwa na vitu ambavyo vimekosekana kwenye uendeshaji wa kanisa. Kanisa likaomba Mungu, likafunga na kuomba. Walipokuwa katika kufunga na kuomba, Mungu anajitokeza, anawapa direction, anawapa mwelekeo kwamba kwa nini kanisa halikui, kwa nini kanisa haliendi, kwa nini kuna mambo mengine yamesimama. Mungu anasema nitengeeni watu hawa, wasimamie mambo kadha wa kadha. Wakati mwingine pia unapoona kanisa haliendi sawa, mchungaji, mtumishi wa Mungu, mahali pa kupata majibu ni kwa Mungu tu, na sio kanisa. Tunazungumza na wewe, hata familia yako unapoona haiendi sawa, kuna mambo yamekwama, hayaelekei kabisa, nenda kafunge na kuomba. Najua ninyi mnapenda sana tuwawekee mikono na tuwaambie mambo yenu, lakini ushauri wangu ni huu, ni sawa kabisa, hiyo ndio kazi yetu na tuko hapa kwa ajili yenu. Lakini nakushauri ni vizuri kupata muda wewe binafsi na Mungu. Funga na kuomba. Tafuta uso wa Mungu, tafuta mapenzi ya Mungu. Mungu anakutaka ufanye nini? Mungu anakutaka uelekee kwenye mwelekeo gani? Watu wengi wanapenda vitu vya misisimuko katika nyakati hizi bila kumuuliza Mungu kwamba tufanyeje, tuanze wapi. Na mwisho wa siku wanasisimuka na hawapati majibu. Hawapati majibu kwa sababu hawajaanza mambo yao na Mungu, hawajapewa mwelekeo na Mungu. Unajua watu wengine tuliookoka tunafikiri Mungu sasa kwa sababu tumeokoka tutakuwa kama robot. Mungu atakuwa anabonyeza Anabonyeza remote mahali fulani, alafu anakuambia, anakugeuza kushoto, anakugeuza kulia, anakusababisha usonge mbele, vitu kama hivyo. Mungu ametupa neema ya willing, ya uchaguzi, kuchagua zuri au kuchagua baya. Kwa hiyo tafuta Mungu anataka nini. Mungu anataka tumsogelee, Mungu anataka tuongee, Mungu anataka tuseme naye, Mungu anataka kusikia sisi tunataka nini. Ongea naye, mwambie unavyofikiria, mwambie unavyo feel. Amen. Kufunga, jambo la nne, kufunga huleta urejesho na mabadiliko ya maisha. Enda na hiyo kabisa. Mara nyingi kufunga huambatana na toba na kurekebishwa au na kurekebisha maisha mbele za Mungu. Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 hadi 13, Biblia inasema, nirudieni kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kulia na kwa kuomboleza. Mungu hutumia kufunga kama njia ya kuleta urejesho na kuleta urejesho wa kiroho wa watu wake, na sio urejesho wa kiroho tu, hata wa kimwili. Kama nilivyosema, unaona mambo yako hayaendi, acha kulalamika na kulia ambako hakuna mwelekeo. Nenda kalie mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba uniambie mambo yangu kwa nini yako namna hii, nisaidie, nisaidie, natamani kujua shida iko wapi kwenye hili. Narudia tena, najua mnapenda kuja kwetu watumishi wa Mungu tuwaambie shida zenu ziko wapi, kwamba kwa nini unapitia hayo unayoyapitia. Ni sawa, lakini siku ya leo nakushauri kuna njia nyingine. Enda mbele za Mungu. Unajua ukienda mbele za Mungu, ukija mbele yangu sasa ni rahisi kumsikia Mungu. Ukienda mbele za Mungu kumuuliza habari ya mambo yako, ni rahisi unapokuja kwangu kusikia yale maelekezo ninayokupa, kwa sababu yanatoka kwa huyo huyo. Sasa wewe kwenda kupata utulivu na kuzungumza naye na kusikiliza kutoka kwake kunakuwa ni bora zaidi kuanza huko, alafu mimi nakuja kumalizia. Haleluya. Jambo la tano ambalo ni la msingi pia, kufunga si kwa ajili ya kuonekana na watu. Kumbuka hiyo, sio kwa ajili ya kuonekana na watu. Ukiona mtumishi ana posti na kukuambia njoo tuko kwenye maombi ya kufunga na kuomba, ana posti au tuma maombi yako, mimi niko mlimani leo nikuombee, jua huyo hakuna kufunga na kuomba hapo. Aseme tu mwanangu, nataka nikuombee, naomba utume hitaji lako la kuombea, lakini asiweke neno la kusema kwamba mimi niko mlimani nimefunga na niko mlimani ninakuombea. Labda muongee sirini. Kwa hiyo kufunga si kwa ajili ya kuonekana na watu. Yesu alifundisha kwamba kufunga ni jambo la siri kati ya mtu na Mungu. Mathayo 6 mstari wa 17 hadi 18, Biblia inasema, lakini wewe ufungapo jipake mafuta kichwani na kunawa uso wako, ili usionekane na watu kwa kuwa unafunga, bali kwa Baba yako aliye sirini. Kufunga ni faraga. Kufunga ni faraga, unless kuna sababu ya kujulisha kwamba nafunga leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini kufunga ni siri ya mtu na Mungu. Mimi kuna vitu haviniingii mpaka leo kulingana na maandiko, labda na ndio niliuliza mnisaidie, kwamba hii kutangaza siku 20 na ngapi sijui ya maombi, halafu na posti hiyo inakaaje? Mimi sioni kama hiyo ni sawa, sioni kama hiyo ni Biblia. Kama una patano na kanisa lako kufunga na kuomba siku 60, tangaza kanisani, sio kwenye mitandao ya kijamii. Tangaza kanisani. Kuna somo moja nililiweka hapa kwenye mitandao ya kijamii, nikasema Kuna umuhimu wa kuandaliwa. Tatizo la watumishi wa Mungu wengi hawajaandaliwa. Hawajaandaliwa. Kuna mikurupuko mingi sana katika ulimwengu tulio nao, na tunapotosha neno la Mungu na kuwapoteza watu wa Mungu kwa sababu ya sisi wenyewe hatujaandaliwa. Watumishi ambao hawajaandaliwa wanaangukiaga pabaya. Ni kweli una mwito wa Mungu, Mungu amekuita, unataka kusimamia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Tamani uwe chini ya mtu. Tamani uwe na mshauri, uwe na mwalimu, uwe na mtu wa kukuelekeza, uwe na mtu ambaye utakuwa chini yake, ili kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako ukifikishe kwa wakati, na sio kwa wakati tu, ukifikishe kwa usahihi. Najua alichotaka Mungu kifikie kwa watu kitafikia tu, hata kwa kupotea potea huko kitafika tu. Lakini kutakuwa na shida kubwa ya kufika kwa wakati na salama tusiposimama kwenye nafasi yetu ya kuandaliwa. Kuandaliwa ni nafasi yako, hiyo sio nafasi ya Mungu. Ni uchaguzi wako kukubali kuandaliwa ili alichokuwekea Mungu kiwafikie watu kama kilivyo. Usiongeze na chumvi na kuweka kiburi chako hapo na kuweka jina lako hapo, ili ibaki kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kinawafikia walengwa kwa wakati, kisicheleweshwe na udhaifu wako. Amen. Maombi ya kufunga na kuomba yatangazwe kwenye mitandao ya kijamii. Maombi ya kufunga na kuomba ni faragha, ni siri yenu nyinyi na Mungu. Kama ni kanisa, ni siri ya kanisa. Kama ni wewe mwenyewe, ni siri yako. Kuna mambo 1, 2, 3, 4, 5 natamani uelewe kuhusu kufunga na kuomba. 1, kufunga na kuomba ni njia ya kumkaribia Mungu zaidi, nimesema tena. Pili, kufunga na kuomba ni silaha ya vita vya kiroho. Tatu, kufunga na kuomba ni njia ya kupokea uongozi wa Mungu. Nne, kufunga na kuomba ni njia ya kutubu na kurekebisha maisha. Tano, kufunga na kuomba ni ibada ya siri kati yako wewe na Mungu, ama kati yenu ninyi na Mungu kama kanisa. Kila Mkristo au kila mtu aliyeokoka anapaswa kujifunza nidhamu ya kufunga kwa hekima na kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Labda nihitimishe kwa kusema hivi. Kufunga na kuomba sio desturi tu ya kidini, bali ni mlango wa kuingia katika nguvu na uhusiano wa karibu na Mungu. Watu wengi katika Biblia waliona mkono wa Mungu kwa sababu walijitoa katika maombi na kufunga. Mungu bado anatafuta watu ambao watajinyenyekeza, watamtafuta kwa moyo wote na watakuwa tayari kujitoa kwa ajili ya kusudi lake. Nyakati ya Pili sura ya 7 na mstari mdogo wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuita na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, ndipo nitakaposikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Amen. Niseme Mungu wa amani akubariki sana. Tuchukue hatua, tujifunze na kuishi maisha ya maombi na kufunga. Kupitia hili tutamjua Mungu kwa kina zaidi, tutapokea nguvu za Roho Mtakatifu na tutatoa mapenzi. Tutaona mapenzi ya Mungu yakitimia katika maisha yetu. Mungu akubariki sana. Asante kwa walio comment.
Asante kwa waliozungumza kuhusiana na maombi ya kufunga na kuomba.